RTO mkoa wa Mwanza, kama mnavyoona siku ya leo nikiwa na maditio wangu. Hapa ni DTO wa Nyamagana, kushoto DTO wa Ilemela, na askari ambao nimeongozana nao, bila kusahau afisa wa LATRA ambayo ilikuwa SUMATRA, sasa imerudi imekuwa LATRA baada ya kugawanyishwa, naye yuko hapa nyuma yangu. Kikubwa ambacho tunacho kwa siku ya leo, nakumbuka tarehe 27 mwezi wa pili, mimi nikiwa DTO wa Nyamagana tulifanya kikao. Kikao hichi kilihusisha madereva wote wa bajaji kule JM Hotel Igoma. Wakati ule waendesha bajaji walikuwa 46 kwenye hichi kikundi cha 46. Tulikaa nao na kuazimia. Katika mambo yale tuliyoazimia na mikakati tuliyoweka ni kupunguza ajali, kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali ili tutakapokutana tena tuweze kuona ajali zimepungua kiasi gani. Na watu wote tuliweka kiapo, tukakubaliana kwamba tutapunguza ajali. Na niliuliza, nikamuuliza mwenyekiti, wale unaoendelea kuwasajili kwenye chama sasa hivi wako 46, kesho kesho kiongozi itakuwaje? Akasema tutapeana taarifa za mara kwa mara na elimu za mara kwa mara. Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana tulikaa kikao kingine pale Nyegezi. Nyegezi pale tulifanya kikao tukiwa takribani na waendesha bajaji 260. Lengo kubwa lilikuwa ni kusisitiza yale malengo tuliyoweka tarehe 27 mwezi wa pili ya bajaji bila ajali inawezekana, yani pikipiki za magurudumu matatu bila ajali inawezekana. Wakati tunakutana pale, basi tuliweza kuona yale malengo tuliyojiwekea yalikuwa yako vizuri, kulikuwa hakuna ajali yoyote iliyotokea mpaka muda huo. Tumeendelea kuelimishana, kupeana elimu mbalimbali. Baada ya kuwa tumemaliza mwaka, basi nikamwambia mwenyekiti sasa wa mkoa wa pikipiki za magurudumu matatu, nahitaji niongee na wajumbe, yani madereva. Sasa tukawa tumekubaliana, ikawa tutafute sehemu ya kuongelea na nini. Mimi nikaomba jiji, wakawa wameturuhusu free bila malipo yoyote, wakawa wameturuhusu kufanya mkutano wetu hapa. Nini ninachotaka kusema ni kutaka kuwaeleza kwamba yale malengo tuliyoweka yametendeka inavyopasa. Tangia hapo mpaka sasa hakuna ajali kubwa iliyotokea, na ajali ilitokea moja tu ya dereva bajaji aliyesababishwa kugongwa na gari 77. Mwenyekiti, unakumbuka ile moja, ni hiyo tu, lakini hakuna ajali iliyotokea. Sasa ni kweli bajaji bila ajali inawezekana. Tumekuwa tukifuatia mara kwa mara kwenu nyinyi, lakini pia na pikipiki za magurudumu mawili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei, lakini magurudumu mawili bado kuna shida. Tunaendelea kutoa elimu mara kwa mara, lakini bajaji mimi nawapongeza sana. Leo kubwa nililofika ni kuwapa pongezi kwa jinsi mlivyofanya kuhakikisha mpaka leo hakuna ajali iliyotokea. Bajaji oye! Pikipiki za magurudumu matatu oye! Bila ajali inawezekana oye! Asante sana, mimi nawapongeza sana, tuko pamoja. Na waomba nyie muendelee, muwe na ujumbe, mpeleke elimu kwa watu wengine. Leo nimefika kuthibitisha lile tulilojiwekea. Mwenyekiti, hongera sana, nakupa hongera we pamoja na kamati nzima kwamba tumefanikiwa. Lakini kikubwa kingine pia ni kufika kuwapa pole kwa lile lililotokea katika ile ajali ya Villa, yule mwendesha bajaji Othman aliyekuwa anakatisha, bahati mbaya akapata ajali. Nawapa pole sana, lakini tumuombeni kwa Mwenyezi Mungu, yote ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hatua za kisheria zinaendelea kama kawaida, na nyie mtakuwa mnapata mrejesho mara kwa mara. Mimi nawapongeza sana, tuendelee na moyo huu. Ila kitu nachotaka sasa kuwasisitiza ni kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na sheria kwa ujumla za nchi. Ninaomba msijihusishe katika vitendo vya rushwa. Utajihusishaje katika vitendo vya rushwa? Kutoa rushwa kwa askari au kutoa rushwa kwa mtu yoyote, hilo ni kosa, na tunawapa elimu mara kwa mara. Endapo unaona tatizo kama hilo, tupe taarifa moja kwa moja. Lakini pia tunawasisitiza msijihusishe katika vitendo vya uhalifu. Utajihusishaje katika kitendo cha uhalifu? Pale ambapo unampeleka mtu anaenda kufanya ujambazi, unampeleka mtu anaenda kufanya uhalifu fulani, unabeba mizigo ambayo unajua kabisa mizigo sio halali, ni bangi, madawa ya kulevya, mizigo ya wizi inaenda sehemu fulani, na wewe unakuwa mmojawapo wa kosa. Unaweza ukashiriki katika kutenda kosa, lakini ukawezesha. Utawezeshaje pale ambapo unamchukua mhalifu kwenda kutenda uhalifu na unamhamisha kwenda sehemu nyingine?
Lakini pia utahesabika na wewe ni mwizi pale utakapobeba vitu unajua ni vya wizi, ukaenda ukavihifadhi vikaja vikabainika, ukabainika wewe ulibeba. Tusijihusishe, wale wote wahalifu tuambieni. Taarifa yako itakuja kwa siri, tutaitunza bila tatizo lolote. Tushirikiane, tupendane, tuache mambo ya unyanyasaji. Dereva utamnyanyasa abiria usiku, unampeleka sehemu kama ni mwanamke, baada ya kumpeleka mahali anapokwenda unaanza kumtomasa tomasa na kumpapasa bila idhini yake. Sasa hilo nalo ni tatizo, lazima tuliangalie, tuwe na upendo. Unapomtendea yule, kumbuka ni dada yako, ni baba yako, ni mama yako, wote wanahitaji haki. Mimi nawapongeza sana, Mungu awasimamie, tuendelee hivyo.